Mamia ya ndugu na jamaa wamejitokeza kuhudhuria mazishi ya Dkt. Louis Shika yaliyofanyika leo katika kijiji cha Muda, kata ya Nyanguge, mkoani Mwanza. Dkt. Louis Shika aliyepata umaarufu kutokana na msemo wake wa 900 itapendeza amezikwa katika makaburi ya familia kwenye kitongoji cha Mwibuye Nyanguge mkoani Mwanza. Mwandishi wetu Reginald Ndesika na maelezo zaidi.
Mamia ya watu wamejitokeza kumsindikiza Dr. Louis Shika katika makazi yake ya milele katika kijiji cha Muda Nyanguge wilayani Magu. Dr. Shika alifariki dunia Agosti 23 baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 hali ya Dr. Shika ilibadilika ghafla, na asubuhi ya tarehe 23 mwezi wa 8 2020 Dr. Shika alifariki dunia.
Ndugu za marehemu Dr. Shika, Pelanya Lunyalula Kidola na Joseph Kidola, wameelezea walivyokuwa karibu na marehemu.
Marehemu Shika Lunyalula Kidola alikuwa akisumbuliwa na figo. Figo zake zilionyesha katika hali ya kufeli.
Na tumekaa naye tu hapa, tumepeleka hapo kwenye hospitali inapoanzia, tunakwenda hapa kwenye hospitali ya Mhabuye, tunamaliza hapo na kuendelea na kufikisha mpaka siku hiyo ya kufa kwake.
Dr. Louis Shika Kidola alizaliwa mwaka 1950 katika kijiji cha Muda kwenye ukoo maarufu wa Mzee Kidola.
Dr. Shika alikuwa ni rafiki yangu katika nyanja za kisiasa. Tumekuwa tukishirikiana naye katika Chama cha Mapinduzi kuweza kurejesha baadhi ya sehemu zetu ambazo zimekuwa kidogo zinaleta tabu ya kisiasa.
Yangu nilikuwa sijawahi kumuona, aliondoka bila kumuona, na mpaka dakika hii nimekuja babu yangu kumzika. Nasikitika sana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Alivyorudishwa Dar es Salaam, Dr. Shika hakuweza kufika huko, alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam na akaingia kwenye ulevi baada ya kuona akili yake haikukaa sawa, kwa sababu kule wanasema kwamba alikuwa ameshaweza.
Naam, katika siku za uhai wake Dkt. Shika alijizolea umaarufu mkubwa baada ya kushiriki mnada wa nyumba Upanga jijini Dar es Salaam. Florence Mavindi anamulika Dkt. Louis Shika.
Dr. Louis Shika alipata umaarufu mkubwa katika mnada wa nyumba za Saidi Lugumi jijini Dar es Salaam, mnada uliosababisha kuibuka kwa kauli isemayo 900 itapendeza.
900 itapendeza sasa. 900.
Utambulisho huu ulimfanya kila mmoja kutaka kujua hadithi za bilionea huyo, japo alishindwa kununua majumba husika kwa madai kuwa fedha zake zimezuiliwa nchini Urusi.
Kwa hela ya Kitanzania nakuja kama bilioni 135, zaidi ya bilioni 135 kwa hela za Kitanzania.
Enzi za uhai wake, Dr. Shika alidai yeye ni daktari wa binadamu aliyesomea nchini Urusi kwa miaka 7 kuanzia mwaka 1984. Dr. Shika amekuwa na simulizi kadha wa kadha, ikiwemo madai ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha dawa za viwandani, madai ya kutekwa nyara na majambazi ya Kirusi na baadaye kurejeshwa nyumbani Tanzania, huku akiacha nyuma mamilioni ya dola zake nchini Urusi. Mbali na umaarufu wake, lakini Dr. Shika alikuwa anasikika katika vyombo mbalimbali vya habari akisema kwamba anaishi kama ndege, kwa maana kwamba hana makazi rasmi, popote pale anaweka kambi. Lakini katika kituo hiki cha daladala cha Mnazi Mmoja aliweza kupata marafiki na hata pia kuweza kukaa hapa, muda mwingine aliweza pia kulala mahali hapa. Ama kwa hakika akufai kwa dhiki ndiye rafiki. Eneo hili ndipo ilikuwa maskani ya Dr. Shika akiwa na vijana kadhaa walioishi kama ndugu.
Namkubali sana ule mzee, yaani namkubali sana sana. Ni mzee ambaye mwenye upendo na vijana kila rika. Ni ule mzee anacheka nalo, anafurahi nao. Muda mwingine tunakaa usiku kama saa 8 saa 9, akishtuka anaona mziki unapigwa, anaamka na selebuka, anamwambia da mzee, kweli enzi zako ilikuwa ni babu kubwa. Yaani kama siku moja tunatamani tuondoke nayo hata klabu tukupeleke kidogo tu tufurahi pamoja na fly yani.
Na tulikuwa tunaweza kubadilishana mawazo hapa eneo hili hapa, alikuwa anafikia kwa ndugu yetu huyo hapa, hata siku ile anaumwa anapeleka Mwananyamala, ndugu yetu aliweza kukodi pikipiki nikampeleka kwa ndugu zake.
Alimwamini sana mmoja wa maswaiba wake kiasi cha kuhifadhi hapa baadhi ya nyaraka zake muhimu.
Tulimfurahia kusema ukweli mzee wetu na tulimpenda, na daily lazima nipige simu nimnyanyulie niongee naye, lakini siku mbili tatu hizi nilikuwa nikimpigia simu, simu yake haipatikani. Kuna siku nilikuwa nimetoka, akaja alikuja kufuata nyaraka hizi, lakini kutokana alimkuta mtu mwingine hapa, akamwambia siwezi kuzichukua mpaka nimuone Alfani ndo anikabidhi kwa mkono wake.
Hiki kiti alinunua yeye Dr. Shika na akawa anakiacha hapa kwa mchana tulikuwa tunakalia. Nilikuwa napenda sana kukalia hiki kiti, lakini akifika anafika moja kwa moja kwangu. Akija nachukua kiti chake tunamkabidhi. Anakaa, ikifika muda wa kupumzika usiku basi anatumia kama kitanda kulala.
Ni jambo gani ambalo vijana hawa watalikumbuka kutoka kwa swaiba wao marehemu Dr. Shika?
Tunaishi naye kwa upendo, kwa amani, kwa ushirikiano. Tumekosa kitu kimoja kwenda hapa, tunamwambia mzee, anatupa mwongozo, na tulimpenda sana mzee wetu.
Kuna kauli tunapenda kutumia kwamba tuna siri ya mafanikio ni kujituma. Ila akasema japo siri ya mafanikio ni kujituma, ila inabidi ujitume uwe bahili.
Alikuwa anatufundisha sisi vijana jinsi ya kuishi maisha, kwamba nendeni hivi, nendeni msituone hivi, sisi tumetoka mbali. Alikuwa anatufundisha tabia nzuri kwa kweli. Sasa nimekuja kupokea hiki kifo chake, kwa kweli kimeniuma na tutamkumbuka sana. Asante.
Kituo cha daladala cha Mnazi Mmoja, wafanyabiashara katika eneo hili wanaendelea kumkumbuka Dr. Shika kutokana na ukarimu wake na jinsi ambavyo ameweza kuwafundisha kuhusiana na kufanya kazi na kuacha uvivu. Lakini kiti hiki ikiwa ni kiti ambacho ameweza kukinunua mwenyewe na kuachia hapa, wanasema ataendelea kukaa nacho ikiwa ni ishara ya kuendelea kukumbuka yale yote mazuri ambayo alikuwa akiendelea kuwashauri kama vijana ndani ya eneo hili. Mzee wa 900 itapendeza hayupo tena, lakini bado ataendelea kuyaenzi yale ambayo ameweza kuyafundisha. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi wa TBC Aridhio.